Karibu mtazamaji wa Daily News Digital. Tuko hapa katika mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu jijini Dar es Salaam kwenye maonesho ya 48 ya biashara ya kimataifa, ambapo tumefika hapa kujua na kitu gani kipya katika maonesho haya ya 48 ya biashara ya kimataifa. Mimi jina langu ni Shinuna Haji, ungana nami uweze kufahamu mengi zaidi kutoka hapa kwa mkemia mkuu wa serikali.
Naitwa David Elias, ni mkurugenzi wa huduma za sayansi jinai katika mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Tuko hapa Sabasaba kuanzia mwanzo mpaka leo tukiwa tunatoa elimu kuhusu shughuli zetu za mkemia mkuu wa serikali na faida zake kwa ajili ya uwekezaji na biashara. Sasa kitu kikubwa sana ambacho tumekileta hapa katika kipindi chote hiki ambacho tumekuwa nacho hapa ni uwekezaji wa serikali katika maabara ya mkemia mkuu wa serikali uliofanyika. Uwekezaji ambao umefanyika ni mitambo mikubwa kabisa kama hiyo unayoiona hapa. Hii ni mitambo ya kisasa kabisa ambayo imenunuliwa na serikali kwa ajili ya wananchi wake ili waweze kufanya biashara vizuri na ili waweze kuwekeza vizuri. Mtambo huu unafanya nini? Katika mtambo huu unachukua sampuli 216 na gharama ya mtambo huu kwa serikali imetumia shilingi bilioni 2.9. Sifa zake ni zipi sasa za huu mtambo kwa ajili ya wawekezaji na wafanyabiashara? Ukileta sampuli zako, ukileta shughuli zako, bidhaa zako kwa mtambo huu, kwa wakati mmoja zinachukuliwa sampuli 216. Hiyo ni sifa moja nzuri sana ya mtambo huu. Sifa nyingine ya pili kwa mtambo huu ni kwamba inafanya masaa 24. Na matokeo yake ni nini sasa? Matokeo yake ni kwamba uchakataji wa sampuli ziwe za biashara, zile za uwekezaji, ziwe za jinai, ziwe za kijamii, unaenda kwa haraka na matokeo yanatoka kwa wakati. Kwa hiyo hii bidhaa ndio muhimu sana ambayo tumekuja kuwafahamisha wananchi waweze kutumia mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali kutokana na uwekezaji mkubwa ambao umewekwa na serikali. Na hii bidhaa ninayosema hapa iko makao makuu Dodoma. Lengo ni kwamba tuweke hii huduma katikati ya nchi, watu wote waweze kupata hii huduma. Kwa mtambo huu unaosema kwa faida ya wananchi wote, wafanyabiashara, wajasiriamali, wawekezaji, uko katikati ya nchi. Kwa huduma zinatoka kwa wakati. Kwa hiyo nawaomba niwakaribishe sana wadau wote wa biashara, ziwe za kemikali, ziwe za bidhaa, nafaka au za jinai, waweze kutumia mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali kwa sababu mitambo yake inarahisisha mchakato, matokeo yanatoka kwa wakati na wewe unaweza kutumia matokeo hayo kwa jinsi unavyoitaka. Karibuni sana wananchi wote Tanzania kuitumia maabara ya mkemia mkuu wa serikali Dar es Salaam, hata kwenye kanda, lakini sana sana nawakaribisha makao makuu ambako tupo kwenye huu mtambo.
Sawa, mtambo huo uko Dodoma peke yake?
Asante sana.
Huu mtambo uko Dodoma peke yake?
Mtambo huo wa sasa hivi umeongezwa, huu uko mwingine, kwa mfano huu wa pili yake ziko miwili, iko Dodoma na Dar es Salaam, lakini unaosema ule wa Dodoma ni mkubwa kupita huu. Huu wa hapa gharama yake ni bilioni 1.6 na unachukua sampuli 120. Unaona hili hapa ni kwa sababu iliko katikati ya nchi. Kwa katikati ya nchi ni watu wengi, lakini huku pembeni Dar es Salaam hapa wafanyabiashara tunawatosheleza. Kwa hiyo ukizijumulisha mbili zote unapata 300 na ngapi? Karibu 400 sampuli kwa wakati mmoja, masaa 24. Kwa hiyo karibuni sana muweze kupata hii huduma kwa wakati kwa ajili ya biashara na uwekezaji wa nchi. Tuna huduma zingine za usimamizi wa kemikali. Kemikali zina za viwandani na majumbani. Kama ni viwanda, maana yake umeshaona ni biashara tayari hapo. Kwa hiyo sasa wawekezaji wowote ambao wanahitaji vibali, ambao wameagiza vitu vyao kemikali kutoka nje, basi haina haja ya kwenda ofisini au kwenye kanda. Waliopo hapa hapa Njoo unapata huduma bure hapa hapa ndani ya masaa lisali moja, dakika tunatumia dakika 2 ku download, lakini ndani ya lisali moja umepata kibali, unaenda kutoa. Hii ni hapa hapa, wala huendi popote.